بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Sifatu Ibadi Arrahman Sheikh Al-Fadil Abd al-Razzaq Ibn Abd al-Muhsin Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala. Tuendelea kuzisoma sifa za waja wa Allah aliyowasifu na kuwanasibisha kwa dhati yake tukufu, akawaita Ibadur Rahman. Na sifa hizi ameziorodhesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake katika mwisho wa Suratul Furqan. Miongoni mwa sifa hizo tulisoma sifa sita, leo ikiwa ni ya saba, asifatu sabia ta'dhimuhum likalami Allah azza wa jalla wa 'amaluhum bima fihi. Katika sifa za waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukuza maneno ya Allah Jalla wa Ala na kuyafanyia kazi. Qala Allah Azza wa Jalla: والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Na wale ambao wanapokumbushwa ishara za Mola wao hawajifanyi viziwi nazo na vipofu. Lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hawajifanyi viziwi nazo wala vipofu. Qala Sheikh Abd al-Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala: كلام الله تبارك وتعالى شأنه عظيم. Maneno ya Allah tabaraka wa taala jambo lake ni kubwa mno. Wa makanatuhu jalilatun fi nufusi ibadir rahman, na sehemu yake ni tukufu mno katika nafsi za waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ni maneno ambayo yana heshima kubwa sana kwa wao. Fala yuqabilunahu bisududi wal-i'rad, hutawaona waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala wakikabiliana na maneno ya Allah kwa kuyafanyia upinzani au kuyapuuza, bali yuadhimunahu wa yujillunahu, bali waadhimisha na kuyaheshimu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuhsinuna istima'ahu walintifa'a bihi, na wayasikiliza vizuri maneno ya Allah na kunufaika nayo. Na hapa yaingia maneno ya Allah ambayo ni Quran, kadhalika yaingia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi kutoka kwa Allah azza wa jalla.
Allah subhanahu wa ta'ala sema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matashi yake na matamanio ya nafsi yake, la, in huwa illa wahyun yuha, ni wahi kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa hivyo ili uwekwe katika kuwa wewe ni katika waja wema wa Allah, ni pale unapotajiwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe utayaheshimu maneno yale na kuyatukuza maneno yale, usiyape uziwi au upofu maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, au ukayafanyia upinzani. Na hili jambo leo limeenea sana na yasikitisha katika mujtama wa Waislamu. Kuna wengi kati ya ndugu zetu ambao wanapokumbushwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hukabili maneno yale kama si kwa kejeli, kwa kuyapuuza tu na kuyawacha, wala hayana uzito kwa wao. Na watu watafautiana katika hili. Kuna wale ambao hupuuza mpaka ikawa ni kufuru, waliyadhu billah, kama walivyofanya makafiri, wakapuuza maneno ya Allah na Mtume sallama, hawakuamini. Na kuna wale ambao wana uzembe fulani katika kufuata maneno ya Allah na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Waislamu lakini wana uzembe fulani, sio kuwa wadharau, la, lakini kuna kiasi fulani cha uzembe ambao wapelekea mpaka mtu akawa hayafanyii kazi vilivyo maneno ya Allah na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuchukulie mfano Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu wa ardha. Ni kijana mdogo wakati mama yake alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama radhiyallahu anha, akawa yuko chini ya ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja wamekaa katika chakula wala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha adabu za kula. Yeye mwenyewe aeleza tukio hili radhiyallahu anhu, sema kuwa Mtume sallama alimwambia, ya ghulam, ewe kijana, samillah, unapotaka kula taja jina la Allah, bismillah. Wa kul biyaminika, na ukila kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalika, na ule kilichokuwa mbele yako. Pamoja na kuwa alikuwa ni kijana mdogo, akiambiwa maneno haya asema, fama zalat tilka uklati ila al'an, hivyo ndivyo nilivyokuwa nikila kutoka siku hiyo mpaka leo. Yani bimaana hizi adabu sikuziwacha kwa sababu alinifundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa chukulia mfano wa huyu kijana katika masahaba, kisha tuondoke huko tuje katika waqi' ambao sisi twaishi leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kula na kunywa kwa mkono wa kulia. Akasema fa inna shaytana yaakulu wa yashrabu bishimalihi, shaytani hula na kunywa kwa mkono wake wa kushoto. Kwa hivyo wewe usimuige shetani, tumia mkono wako wa kulia. Wallahi, wako baadhi yetu katika kikao kimoja cha chakula waweza kukumbushwa zaidi ya mara tano kunywa maji na mkono wa kulia. Ya kwanza atasema ansahau, ah, kweli shukran bana, unikumbusha. Akikaa akishapiga matonge mawili kwa kupenda kula kwetu, asahau sunna ya Mtume, arudi tena, ah, shukran, nikumbusha bana.
ايش hadha safa? Yani kiasi cha hiki sisi twaona uzembe kiasi cha hiki. Ikiwa twashindwa kuwa na adabu za kula, tutakuwa na adabu gani sisi? Kitu ambacho kila siku twaishi nacho. Mara ya tatu pia, nasahau. Wewe wasahau mpaka lini wewe? Kana khma. Hadhari mwakwambia khma. Yani mtu akhma, ahmaq, haelewi. Mjinga kiasi gani wewe hata ukumbushwe mara 5, 6, 7, 10. Si hapo tu. Si wamkumbusha futur mara asubuhi, ngoja ghadaa una kazi pia. Ukila naye huyo huyo mtu ghadaa utamkumbusha tena mara 5. Kisha msubiri asha. Ukikaa na mtu huyo huyo asha utamkumbusha mara 10. Kesho asubuhi atakula vile vile alivyokuwa yule. Ya jamaa, aina at-ta'dhim li kalami Allah wa kalami an-nabi sallallahu alayhi wasallam? Ikiwa tutakuwa hivi bado hatujaadhimisha kikweli maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Mimi nawapa mfano tu. Ama tukizungumza umuman yale mambo tunavyoyafanya sisi, utakuta kuna mambo mengi sana tuweza kukumbushwa na tukafanya kusudi kukhalifu amri ya Allah na amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuje kwa vijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza unyozi wa kupunguza baadhi ya kichwa na baadhi kuacha. Naha anil qaza. Mtume sallam amekataza. Hivi wewe wafikiria ukimwambia kijana amenyoa vibaya, kuwa wewe umenyoa vibaya atakwenda kunyoa? Yani mpaka imefikia wakati mimi nishaona kesi madrasa, mtoto wamwambia mbona umenyoa hivi, na siku zote havai kofia yule mtoto eh? Lakini akishanyoa vibaya yuwajua yeye amenyoa vibaya, kwa hivyo atavaa kofia kubwa hivi azibe kile kichwa chake, ajua ana nini, ana matatizo kwenye kichwa. Si ati hajui, la, yuwajua. Kwa nini bwana umenyoa hivyo? Asema taa zilizima kwa kinyozi. Yaani amefundishwa hivi kusema kwa kinyozi taa zilizima. Kuna mmoja anaambia mimi hivyo, anaambia taa zilizima. Mimi nataka kuuliza watoto wa sasa, nyinyi mtatufundisha watu wa majengo kunyoa chinja? Watu tumeleleka majengo, mtatufundisha kunyoa chinja? Wewe wajua chinja vile zanyolewa? Sasa kuna lipi wewe utalisema ambalo hatujaliona katika uhuni? Eti mtoto ataka kumfundisha mwalimu kuwa kinyozi amenyoa hivi, alipomaliza taa zake zikazima, basi huyo akaenda zake, na yeye hakutumia kijembe wala makasi, katoka kenda zake. Sasa ikiwa sisi twaleleka kuanzia tukiwa vijana namna hii, kuna hatari kutoadhimisha maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Nimesema mifano kama hii ni mengi, yako kwa kila tabaka. Lau kama tutaingilia hapa hatutomaliza na mifano, lakini mmewapa mifano hai miwili mitatu ili tuone kuwa usijipige kifua ukasema mimi ni katika ibadur rahman. Kuna kazi kubwa sana. Ni pale unapoambiwa qala Allahu qala rasuluhu sam'an wa ta'a. Inma kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Usione neno dogo hili. Usisikie kuwa masahaba walisema walipokuwa maamrisho ya Allah na mtume wake kijoje, waqalu sami'na wa ata'na, ukafikiri ni jambo sahali. Kusikiliza na kutii ni daraja kubwa sana ya mu'min. Bimaana asikiliza na kutii hata katika lile jambo ambalo lenda kinyume na nafsi yake inavyotaka, lakini yeye sami'na wa ata'na, maadamu aliyesema ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sina budi mimi isipokuwa ni kufuata. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hatuna khiyari sisi maadamu amri imekuja kutoka kwa Allah, amri imekuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna khiyari, ni lazima tuifuate. Hatuna khiyari.
وقوله عز وجل لم يخروا عليها صما وعميانا، أي إذا استمعوا لكلام الرب لم يكونوا كالأصم الذي لا يسمع فينتفع بالموعظة. Wanaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hawawi mfano wa viziwi ambao hawasikii na kunufaika na yale mawaidha wanaotolewa. Wakal a'ma alladhi la yubsir, na mfano wa kipofu ambaye haoni ile haki na kuifuata. Na hapa haikusudiwi kuwa watu viziwi ni waovu ama watu vipofu ni waovu. Hasha wakalla. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ni wangapi katika watu ambao walikuwa vipofu lakini wakaongoza umma na wakawaelekeza watu katika kheri? Ni wangapi katika watu walikuwa na uziwi na katika tarehe wakumbukwa katika mambo makubwa waliyofanya? Lakini huyu ajitia uziwi maneno ya Allah, hataki kuyasikiliza na kuyafuata. Ajitia upofu kana kwamba hayaoni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafuata. Kwa hivyo waumini wa kikweli ni nani? Bal hum yuhsinuna listimaa, ni wale ambao wasikiliza kwa uzuri maneno ya Allah, wayantafiuna bilmawa'idh, na wanapopewa mawaidha wanufaika. Wayamaluna biahkamihi wa hidayatihi, na watendea kazi hukumu zilizokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na miongozo iliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie mara moja peke yake mu'min sawa sawa, mwambie mara moja tu jambo fulani ili wewe wakosea, geuza, fanya hivi hivi ndio sawa, bas pale pale sami'na wa ata'na. Maadamu Allah amesema na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, basi hatuna khiari, sisi tufuata. Si kudai. Ama masala ya kudai mimi nampenda mtume mimi, haya masala kila mtu yaweza kusema. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Mayahudi na Manasara sisi watoto wa Mungu tena vipenzi vyake. Haya madai aridha. Allah amekul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Nyinyi si chochote nyinyi, mbona nawaadhibu tu kwa makosa mnayoyafanya? Nyinyi ni viumbe nimewaumba kama nilivyoumba wengine. Kwa masala si wewe kujipiga kifua na kudai. Masala ni kuwa je, waqi' yako yalingana na maneno unayozungumza? Sisi madhaifu sana, wallahi madhaifu sana katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama hilo wewe hulioni, hebu jitizame kuanzia kichwa mpaka miguu. Hivi kweli mimi namfuata Mtume sallama sawa sawa? Jiangalie katika vitendo vyako, jiangalie katika ibada zako unavyozifanya. Je, hizi ibada kweli ndivyo vile alivyofanya Mtume sallama au la? Kisha tutaona kila mmoja wetu ule upungufu mkubwa ambao tunao, tuanze polepole kuurekebisha. Tuanze kurekebisha ule upungufu aliokuwa nao. Hapa tukianza kutaja taja mambo hapa, wengine tutatoka hapa tuangalia chini hivi, wengine tutajifunika na makanzu yetu hivi, sijui tutatoka vipi hapa tukianza kuzungumza mambo. Kwa hiyo jiangalie vizuri nafsi yako mwenyewe wajijua, bali insanu ala nafsihi basira. Kila mtu ajijua nafsi yake na mapungufu aliyokuwa nayo. Unufaike na mawaidha ya maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye mu'min wa kikweli kweli. فعن قتادة ابن دعامة السدوسي رحمه الله أنه قال عند هذه الآية لم يصموا عن الحق، hawakujitia viziwi kutokamana na kuisikia haki, walam ya'mau fihi, wala hawakujitia upofu katika kuiona haki. Hum qaumun aqilu anillah fantafa'u bima sami'u min kitabillah, ni watu waliofahamu yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakanufaika kwa yale walioyasikia katika kitabu cha Allah azza wa jalla. Hawa ndio waumini wanaosifiwa hapa. وقد ذم الله عز وجل من يتكبر على آيات الله وهداياته.
Watakhudhuhu al'izzatu bil-ithmi fayastamiru fi batilihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasimanga na kuwataja kwa ubaya wanaofanya kibri juu ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala na miongozo ya aya zake, kisha akawa apandwa na mori wa kutenda madhambi, aendelea katika kufanya ile batil aliyokuwa nayo. Tena akiambiwa basi pale umwambia hili nkosa, ndo nitafanya, kwani nini? Hawa pia tushaona pale anapoambiwa pale kuwa hili nkosa, pale ndio iwafanye. Wacha wasikilizaji, mashekhe, kuna watu wakwambia mimi kama nina makosa mbele za watu. Sasa ataka ile kugusagusa hisia za watu, kama nina makosa si waje waniambie, waje waone kama nitakubali ama nitakataa. Tushawaona wengi kama hawa, kisha wakifatiwa wakiambiwa, lakini mimi naona jambo fulani wafanya makosa bwana, angoja mimbara ya Ijumaa, si mlikuwa kando kule, yale mazungumzo yenu yatazungumzwa juu ya mimbar. Kuna watu hivi na hivi, kuna watu tena anifuata mimi. Naona kuna wenzetu tunaojinga, yani tunaojinasibisha na dawa, mpaka ugomvi wa Facebook pia kule yoleta kwenye nini, kwenye mimbara. Mimi sikufikiria, huwa nafikiria hii, tuseme kwa mfano hii WhatsApp hii tunayotumia, wallahi yapoteza wakati mwingi sana. Mimi nafikiria, sisemi kuna ubaya, labda afanya dawa kule, huwa hii mambo ya Facebook sijui hiyo time iko wapi ya kufanya hivyo vitu? Lakini kuna mmoja simama msikitini, utafikiria azungumza ujirani mwema. Mmoja asimama msikitini, unajua ukialikwa kwa watu uingie kwao kwa heshima, ukae vizuri, utafikiria wazungumzi wa adabu za kuingia kwenye nyumba. Sasa kuna mtu mmoja aitwa Bofulo, mimi nimemwalika kwenye Facebook sijui nini yangu, lakini anitukana mimi. Sasa Bofulo lako huko ndani mkale wenyewe huko. Angalia yani nifikia hali kama hii. Sijui amwambia nini Bofulo. Lakini Bofulo likanuiwa na chai ya rangi siku hiyo baada ya swala. Sasa Bofulo huyo sisi tumjuaje? Tukufanyeje? Kuna mmoja khatibu huwa yuanyoa khatibu wa Ijumaa, au yupunguza ndevu, kitu kama hiyo. Mmoja katika ikhwa alivyotangaza akasema, jamani, kama nina makosa fanya nini? Njooni mniambie. Yule akha akaenda akamfuata, akamwambia, bwana wewe, hii kupunguza punguza ndevu hii si sawa hii, na wewe ni shekhe na watoa khutba hapa na nini. Kwenye khutba ya Ijumaa iliyofuata akazungumza, kuna watu kazi yao sijui ndevu sijui nini, basi nitanyoa o. Asema hivyo, mimi nitanyoa o. Sasa ndo mtaniambia nini? Nione mtaniambia nini? Sema hivyo. Na mimi siku moja niliwahi kuzungumza hapa nikasema sisi tutakwambia unyoa o. Tukwambie nini sasa? Tutakwambia shekhe amenyoa o. Sikwisha. Sasa unapoambiwa wewe jambo ambalo ni la sawa, usifanye kibri. Kubali nimekosea. Binadamu ni binadamu, hakuna mtu yuko kamili. Waweza kukosea. Na unapoambiwa jambo fulani umekosea, jazakallahu khairan, kwa jambo fulani nimekosea nitarekebisha. Kweni mangapi tukosea sote hapa? Mangapi? Mtu anapokuelekeza katika usawa akakwambia qala Allahu qala rasulu, kosa lake nini yeye kukukumbusha wewe maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bali wafaa umshukuru kwa kuwa amekukumbusha. Allah subhanahu wa ta'ala amewasimanga watu wa aina hii, watawaadahu biadhabi jahannam, bali amemkamia na kutaja makamio makali ya adhabu ya jahannam. Faqala subhanahu wa ta'ala, wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil-ithm, na akiambiwa muogope Allah, afanya kosa kama ittaqillah, mche Allah, muogope Allah, akhadhathu al'izzatu bil-ithm, hupandwa na mori wa kutenda madhambi.
Yani yule ambaye akiambiwa ittaqillah, wewe unaniambia mimi hivyo, angoja ndo nitaonyesha, mimi nitafanya. Sasa yuwafanya kinyume na akumbusha. Kwani mtu akikwambia ittaqillah, mche Allah, amekuamrisha jambo baya? Sasa mbona wapandwa na mori? Tena mori ya kufanya madhambi na maovu. Allah subhanahu wa ta'ala sema fahasbuhu jahannam, basi huyo inamtosha jahannam. Jahannam yamtosha mtu kama huyo. Wala bi'sal mihad, na paovu mno hapo kwa mapumziko. Hakuna mapumziko katika moto wa jahannam. Kwa mtu anapokukumbusha kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usifanye uziwi na upofu ukawa wafanya kibri kutorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أبغض الكلام إلى الله، maneno yanayochukiza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yaqula ar-rajulu lirrajuli, ni pale mtu anapomwambia mwenzake ittaqillah, mche Allah, muogope Allah. Fayaqulu alayka nafsak, jiangalie nafsi yako bana, niachana na mimi bwana. Kwani nyinyi mjasikia watu wakisema hivyo? Wangapi ambao wakhalifu sunna wanapoambiwa ya akhi ittaqillah ya akhi, bwana, kila mtu na mambo yake bwana, kila mtu atakwenda kuhesabiwa kivyake bwana, usiniletee mambo yako tena kwa jeuri na kibri kabisa. Kila mtu atahesabiwa kivyake kweli, na wewe utahesabiwa kivyako, na hilo litaandikwa katika makosa uliyofanya, kuwa umekumbushwa ukafanya kibri na aya za Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo wanavyotakikana walelewe Waislamu, kuwa wanaposikia maneno ya Allah, wanaposikia maneno ya Mtume sallam, wawe watayaadhimisha maneno ya Allah na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah kuna tawia nzuri inayoenea kwa watu, na sasa hivi si kama ilivyokuwa. Ni mwanzo ilikuwa ni balaa. Mwanzo sunna ilipoanza kufahamika ilikuwa balaa, lakini kila siku zikienda watu wazidi kufahamu. Sasa ni wewe mwenyewe labda wataka kubaki nyuma, lakini wenzako wasonga mbele tu, kila siku akijua sunna hii wafuata, ajua hiki wafuata, angalau hatoi maneno machafu anaposikia qala Allah qala rasulu, ana adabu na maneno ya Allah. Wengi watu wameanza kubadilika, lakini wallahi tulikumbana na wakati ilikuwa watu ukiwaambia qala Allah qala, wewe kula. Mimi nawaambia mfano huu wa kula. Nakumbuka siku moja tumekaa twala, tumealikwa mahali, mzee mmoja atumia mkono wake wa kushoto kunywa maji. Nikamwambia angalia, tumia mkono wa kulia. Oho, vijana wa siku hizi. Nani nikwambia mimi kijana? Vijana wa siku hizi. Yaani wewe bado mtu wamuona mtoto paka amefika sijui miaka 35, miaka 40, akari bado wewe kwako mtoto tu. Nyinyi mbona akili zenu ndogo wazee wengine? Si wote, samanini, lakini wazee msifanye vijana hivyo. Mtawavunja moyo kusonga mbele katika hii dini. Msiwachukulie vijana watoto tu siku zote. Leo tumezungumza katika darsa ya sera, vijana ndio walionusuru dini ya Allah. Na wewe nenda kasoma katika Quran, utakuta Ibrahim pia walisema hivyo hivyo watu wake, sami'na fatan yadhkuruhum, tumesikia kijana mmoja aitwa Ibrahim, yuqalu lahu Ibrahim. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala msifu Ashabul Kahf, innahum fityatun, ni vijana, amanu birabbihim wazidnahum huda. Masala ya haki si ujana na uzee. Waweza kuwa mzee lakini umezama katika uovu, waliyadhu billah. Na pia aweza kuwa kijana amezama katika uovu, na aweza kuwa kijana yuko katika haki ama mzee akawa katika haki. Kwa hivyo si masala ya umri. Mtu akwambia haki, vijana wa siku hizi, jawabu alilonipa, vijana wa siku hizi, kwani wewe wajua sunna zote za Mtume? Ananijibu kijeuri. Nikamwambia sijui isipokuwa hii ya kula kwa kulia na kula kwa kulia. Sasa wewe tumia kulia. Hii tu ndo ninayojua mimi. Hizi zingine mimi sizijui. Nikizijua nitafuata. Lakini mimi najua hii ndio ninang'ang'ana hapa. Wewe kuna na mkono wa kulia na kula na mkono wa kulia. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena sio sunna mnavyofahamu kuwa nikitaka nitafanya, nikitaka nitawacha. Na nawaambia sunna maana yake nini? Kuna watu waelewa vibaya sunna.
Aelewa maana ya sunna, ukitaka fanya, ukitaka wacha. Hiyo ni maana ya istihbab, kile kinachopendekezwa. Tena usijibu nikitaka nitafanya, nikitaka sifanye. We fanya, ikiwa hukuweza, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Lakini kuna sunna wajiba kama hii kwa mfano tuliotoa, si sunna wajiba. Hivi Mtume salama amwapize mtu mpaka apooze mkono kwa ajili ya kula kwa mkono kushoto? Alipomwambia kul bi yaminika qala la astati', qala la istata'ta, na wala hutaweza wewe. Fama rafa'aha ila fi, hakuweza kuunyanyua tena mkono wake kufika mdomoni, ulipooza pale pale. Sasa wewe fikiria ni wangapi wangepooza mikono yao hawa tunaoishi nao leo. Aambiwa kunywa kwa mkono wa kulia wewe maji. Ah bwana wewe, nyi kila sunna mtaka kusema mwaijua nyinyi? Asi kila sunna twajua, lakini kile kichache ambacho tukijua tukifuata. Kwa hivyo watu wabadilike, waadhimishe maneno ya Allah na kuadhimisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usikubali kuachwa nyuma wakati watu wako mbele. Sasa hivi kwisha ule wakati wa kubeza sunna, kwisha. Watu wafikiria vipi tutarejea katika dini ya Allah kisawasawa ili Allah atunusuru. Lakini tukiendelea hivi hivi na kufanya kibri, mtadhalilika kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallata Allahu alaykum dhullan, Allah atawasalitishia udhalilifu, la yanzi'uhu ankum, hata waondolee udhalilifu huo, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mtakaporejea katika dini yenu. Mkirejea katika dini yenu Allah atawapa izza. Na wewe jaribu, utajiona una izza maadamu wamfuata Allah. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Tukiwa waumini wa kikweli Allah atatupa izza subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sifa ya saba, ta'dhimuhum likalami llahi jalla wa ala wa amaluhum bima fi, kuadhimisha maneno ya Allah na kuyatendea kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.